Praise the name of the Lord. But ninachukua nafasi hii mwanzo kabisa kumshukuru Mungu kwa umbali huu ambao amenilete. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na tegemeo, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya mambo mema na mazuri yanayoendelea kwenye ng'ambo hii. Ninaamini ya kwamba tutaendelea pia na kukunywa chai ya watoto ambao wanaenda universities, ya wale ambao wanaenda ng'ambo. Bwana asifiwe. Hao vijana tu si watakwenda university? Hao vijana tu si wataenda ng'ambo? Ndio sasa hii nini ng'ambo iwe ng'ambo, haijakuwa ng'ambo bado. Si ni ng'ambo, lakini bado tunataka watu ambao wamesoma vizuri, na ndio hao vijana. Niling'ang'ana sana kufika mahali hapa, Joy anajua. Tulienda embassy mara 6 nikitafuta visa ya kuvuka ng'ambo hii. Wakanisumbua sana. So mkiona nimefika ng'ambo hii, I really went through many interviews. Lakini eventually wakaniambia usiende biashara ingine ng'ambo, enda kwa kile ambacho ilikulete, enda uongeleshe hao vijana. So baada ya hapa nilipewa ticket ya kwenda na kurudi, niamua nisilale. So nikimaliza mimi ninarudi Kenya. Bwana asifiwe. Atupigie vijana makofi. They are the reason why we are here. Jina la Bwana lisifiwe. And we have come to encourage them. On when was it tulikuwa kwako? Yeah, the day walikuwa wanatoka. There is a pillar of cloud katika Hebrews chapter 12. Na niliwacha nikuambie wakaze macho kabisa mahali wanakokwenda, kwa sababu the Bible says since we have been surrounded by a great cloud of witnesses, let us lay aside every weight that can easily distract us from this journey and keep our eyes on the goal. Because there are people who are writing notes about our life on daily basis, we must become the best by the end of the day. Tunaelewana? Kuna marafiki wanaangalia, kuna majirani wanaangalia, kuna familia inawaangalia, ijapokuwa hamuwaoni na vitabu wakiandika notes, lakini baada ya kila kitu, they either write you are successful in this life or you have failed in this life. But we are praying for you that you are going to succeed in this life. And we shall have something good to celebrate as friends, neighbors, and family at large. Jina la Bwana lisifiwe. But today I want to talk to the parents. I did talk to you people, but I want to talk to the parents ambao wamewekeza kwa maisha yenu. They have really invested in your life. Mimi bado niko na watoto wadogo, kwa hivyo sijajua maneno ya masomo zaidi ya sijui school fees ya secondary na university, lakini ninaenda huko. Lakini I want to talk to the parents ambazo mume invest in your children na ndio mnaendelea kuinvest kwa hawa. Katika maisha ya masomo ni expensive. It is not a simple thing. Tunaelewana? But ili mtu awe mtu mzima, ili mtu awe amefanikiwa, ili mtu akiangalia nyuma aone kuna kitu kizuri nimefanya, somebody else worked on the person. Kuna mtu alifanya kazi kwa maisha. Like now these people, they are people, their parents are working on them. Their parents are leaving nothing to chances until they arrive to their destination. One, mzazi hatakubali mtoto wake awe uchi. Atahakikisha amepata mavazi ili awe presentable. Ya pili, atahakikisha mtoto amepata chakula ya kutosha ili pia aonekane ako na afya, sivyo? Ya tatu, atahakikisha mtoto amepata masomo ili mtoto awe sharp na afikie malengo yake. Atahakikisha pia mtoto ako na shelter, mahali akiamuka asubuhi aende, akirudi kuna mahali pa kulala. Tunaelewana? So there are so many things done in somebody to become somebody. Bwana asifiwe. So this one I'm talking to you, mjue kwamba kazi ambayo inafanywa kwenyu Sio kazi rahisi. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mko na mavazi ili mnaweza kukubalika katika society. Ya pili, wanahakikisha mnapata chakula on daily basis ili mkaonekane mko na nguvu na mko na afya. Ya tatu, wanahakikisha ya kwamba mnapata masomo nzuri so that you become people by the end of the day. Na pia wanahakikisha, tunaelewana, kwamba kuna mahali pa kulala, kuna mahali pa kuishi. So the work that parents are doing kutoka utotoni pa mtoto mpaka siku ile watamwachilia, it is not a simple job. Katikati ya hii vitu yote ni gharama ambayo mzazi anahakikisha anakwenda extra mile ili siku moja mtoto asiwe wa kuaibika, siku moja asiwe wa kuchekelewa. There are so many things your parents are doing. They are not ready to surrender. They are not ready to give up. They are not ready to regret until they take you to your destination. Mpaka upate payslip, seme sasa naweza jitegemea. Sasa ninaweza fanya ABCD katika maisha. Huyu mzazi anaitwa mzazi, amekataa kukata tamaa, amekataa kujuta, amekataa chochote kile, mradi tu akuone uko mahali katika maisha. Maana wewe ndio umebeba sifa yake, wewe ndio umebeba nguvu yake ya baadaye, wewe ndio umebeba nyumba yake ya baadaye, wewe ndio umebeba gari yake ya baadaye, wewe ndio umebeba visa yake ya kwenda ng'ambo baadaye. So as a young person, you have a responsibility to remain focused to your dream, because the dream is not about you alone. Inside your dream, mzazi yako na share yake. Bwana asifiwe. Iko mzazi alikataa kununua longi mpaka asomeshe mtoto. Kazi yake tu kutembelea tu fundi akipiga kiraka. Lakini ana uwezo ya kununua, lakini akasema no. Jaza kiraka 900, lakini mtoto aende Oxford University. Hiyo longi haifai kutupwa, inafaa ihangiwe. Alafu huyo mtoto ashikwe aambiwe, unaona hii longi hii kiraka 900 inatokana na masomo yako. Joye, hebu tupe, we want to go example tu kidogo, nipe tuende kwa calculator tujue gharama mzazi anapitia. Tuende tu normal food. Asubuhi watu tuweke breakfast kwa watu mmekuwa mkiingia hoteli, tuamue tu. Nipe 70 shillings. Breakfast mzuri tu ya mtoto anakula vizuri 70 shillings. Tunaongelea kwa nyumba. Hiyo ni 70. Nipe lunch ya 100. Hiyo ni pesa ngapi? Nipe supper 100 pia. 270. Haya, tutoe 20 ya juu kwa sababu haina mwelekeo, 250. Hiyo ni one day. Chapa times wiki iko na siku ngapi? Times 7. 250 times 7. Hapa kwa daktari kazi ne. Uguno ni ba chito ni kisomo 7 750 hiyo ni per week. 17 haya, hiyo ni per week times 4. Tumalize mwezi. 7,000. Haya, times 12 1 year. 84,000. Huyu mtoto akai kwako 1 year peke yake, ndio sasa ashike network vizuri. Mpe 25 years akiwa chini ya ulinzi yako. Ugo enjoy microphone. Mati ugo. Lewon mai mut bila mpango. Makubwoti kole kira invested. Konyo chito ne mondostone ng'alechu. Ng'wan ngeng'ololen engineer. Ng'wan ngeng'ololen daktari. Hey, my friend, mtaenda wazee mara 5 nje. Sio kupenda kwake. Lekena gogo arurie mayo. Bwana asifiwe. I want to pray with these people. Jina la Bwana lisifiwe. Much is expected. I want us to simame katika jina la Yesu so that we can be able to, especially I want to pray for them. Just let us stand up. You know, time is again, na ukawapiganie kwa sababu wewe ni Mungu. Kazi nzuri uliyoanza ndani yao, Bwana kuwa pamoja na wao. Asante kwa sababu utatenda, na ni katika jina la Yesu tumeshukuru na kuomba. Amen. Makofi tafadhali naporudisha microphone kwa the programmer. God bless you.